Hii ni K-News habari.
Ni kama kwenye upande wa uongozi hivi Engineer Hersi hali inazidi kuwa tete sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara kwa mara, ambapo amekuwa akionyesha nafasi ya kuweza kugombea, lakini mambo yamekuwa yanamwendea tofauti na kuto kuchaguliwa kabisa. Sasa ikumbukwe kwamba mara baada ya kuweza kufariki ambaye alikuwa ni waziri mkuu mstaafu Job Ndugai, lakini jimbo likawa wazi pia. Kwa hiyo utaratibu wa CCM ikahitajika pia kuweza watu ambao wanahitaji ubunge pia kuweza kuchukua fomu na baada ya hapo kugombea nafasi hizo. Lakini pia siku ya leo pia imetoka nafasi nyingine na taarifa kuhusiana na rais wa klabu ya Yanga Hersi Saidi ameshindwa kupenya katika mchujo wa majina 13 ya wagombea ubunge jimbo la Kongwa. Hersi ameungana na wagombea wengine 11 ambao majina yao yameshindwa kupenya katika mchakato huo, huku aliyeshika nafasi ya pili kwenye kura za maoni Agasti 4, 2025 Isaya Mnguru akipenya. Mapema leo katika katibu mkuu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkalugala amesema jina la Hersi lilikuwa miongoni mwa makada 24 waliojitokeza kugombea ubunge wa jimbo hilo. Ni kweli Hersi ni miongoni mwa watiania na nafasi ya ubunge ndani ya chama chetu. Subirini taratibu zingine tutawajulisha, bado tunasubiri majina, tuanze kampeni mapema. Hata hivyo, kwenye orodha iliyotolewa baadaye jina la Hersi halikuwemo, sawa na la Mwalimu Deus Saif, mgombea aliyeshika nafasi ya tatu kwenye kura za maoni. Hii ni mara ya pili kwa jina la Hersi kuondolewa kwenye mchakato wa ndani wa CCM katika majimbo mawili tofauti. Awali Hersi aliomba katika jimbo la Kigamboni, lakini majina yalitolewa alipotangazwa na katibu wa NEC itikadi na uenezi Amos Makalla, la kwake pia halikuwemo. Kwa hiyo hicho kimekuwa kikiendelea pia kumtesa Engineer Hersi kuhusiana na namna ambavyo mambo mengi pia yamekuwa yakiendelea kutokea.
Hii ni K-News habari.